Hayo machache, ni furaha yangu kutangaza kirasmi ya kwamba bandari yetu ya Lamu kutoka leo saa 10 kamili iko wazi kwa biashara.
Ni bayana kuwa kuzinduliwa kwa egesho la kwanza la bandari mpya ya Lamu mnamo Mei 20 kuliwapa wakazi wa kaunti ya Lamu sababu ya kutabasamu kwa imani kuwa wangefaidi pakubwa. Wengi wa wakazi, haswa vijana wa makamo, walinuia kupata ajira mbalimbali bandarini ili kuzipiga jeki familia zao nyingi ambazo zaishi kwa uchochole, haswa ikizingatiwa kuwa kuzinduliwa kwa bandari hiyo kungetoa nafasi 500 za kazi za moja kwa moja.
Wawekezaji tunakaribisha, wenye meli tunakaribisha, na waweke hela zao hapa, pamoja na wao tujenge Lamu. Ningependa wale ambao watafaidika kwanza wawe vijana wa hapa Lamu.
Hata hivyo, baadhi ya vijana hao tayari wamepasua mbarika na kutoa sauti ya kilio kuwa wamefungiwa nje baada ya KPA kutoa nafasi za kazi.
Sasa mamangu ni mgonjwa na mamangu ana shida nyingi, amenifundisha mimi kwa shida. So nilikuwa natarajia kwa kipindi hiki at least nilikuwa nimepata kazi na mimi. Lakini tulikuwa shocked wakati wa kufunguliwa, hata hatukupatiwa ile nafasi ya sisi kwenda kujieleza.
Wengi wao wanadai kuwa shughuli ya kuwaajiri wafanyakazi katika bandari hiyo haikufanyika kwa uwazi, hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutaka asilimia 70 ya nafasi za kazi kutengwa kwa ajili ya wakazi wa Lamu.
Tulipeleka dokumenti zetu lakini zile kwa kando. Na mimi nimesoma na nimegraduate na niko qualified kwa kazi yoyote ningepewa kule mimi ningechukua. Lakini bahati mbaya makaratasi zetu zile kwa kando zikachukuliwa wale form 4 leavers na D minus na ma D plain.
Tumekuwa na kilio kama wanafunzi au graduates wa LAPSSET kwa minajili au namna kazi zilipokuwa zinavyopeanwa katika bandari la Lamu. Berth 1, berth 2 na berth 3 wanaweza kuwa tu absorb, tukaingia ndani tukafanya zile kazi ambazo tumekuwa tukizifanya.
Aliyekuwa gavana wa Lamu Issa Timamy ameutaka usimamizi wa bandari hiyo kujukumika na kuwapa nafasi pia vijana walioachwa nje kwa manufaa ya wakazi wote wa kaunti hiyo ya Lamu.
Tunawaomba na kuwasihi wale wahusika, hawa vijana wapewe hizo nafasi. Wamesoma na pesa za serikali, na ni muhimu kuwa serikali pia inufaike na ile elimu hawa vijana wamepata.
Kwa hivyo sasa hivi tumesema hatukubali tena.
Fauka ya hayo, kundi la wavuvi kutoka kaunti hiyo pia lataka kulipwa ridhaa na mamlaka ya bandari nchini KPA baada ya kuahidiwa kuwa wangepata ridhaa hiyo baada ya biashara zao kuharibika wakati bandari ya Lamu ilipokuwa yajengwa.
Na juzi Uhuru amekuja hapa kufungua poti, tumemheshimu. Utafahamu sio? Kwa sababu maendeleo yamekuja kwetu. Sisi hatupingi maendeleo, tunapinga mradi ulivyoanzishwa. Kwa sababu sisi kama wavuvi tumeathirika pakubwa, na kila mambo yakiendelea tunaathirika. Na KPA, tunaambia KPA iache mchezo wa paka na panya. Utafahamu sio? Watu tupatie pesa yetu, kwa sababu ile pesa ni yetu sisi, hatuchukui kwa wao, kwa sababu wameharibu mazingira yetu, rasilimali zetu. Kwa vile wameharibu, ndio koti ikasema tulipe 1.76 billion.
Baada ya wiki moja poti kufunguliwa kidogo, KPA ilikuwa imenyamaza, na sisi kushirikiana na Save Lamu tuliweza kutoa kilio chetu, kupeleka salamu ama kupeleka barua kwa KPA kwamba hili jambo ni lazima walizingatie, kwa sababu athari zinaendelea na kila kikucha athari ya mvuvi fanya nini, maisha yake yanaangamia. Kwa hivyo tumeweza sahihi, at least angalau kuna maendeleo fulani, tumeanza kuongea na wao na mawakili wetu pia wametujulisha washapata consent na hiyo consent ishasainiwa. Sahihi ni kwenda kotini kwenda kutoa kile kifungu kwenye appeal kwamba mvuvi ili aweze kulipwa, na hiyo ikifanyika basi KPA itateremka mashinani na kuweza kupatia form za agreement na mvuvi kupeana account number ili mvuvi aweze kulipwa.
Tunaiambia serikali kupeana ridhaa isiwe ni mwisho. Pia tunaomba sisi kama jamii, kama mashirika, kwanza kuwe na upeanaji wa habari, tuwe tunaelezewa mambo yote yanayofanyika pale bandarini. Pili, wavuvi ile muda wa wao kupata compensation uharakishwe, kwa sababu wavuvi wanateseka.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.